Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni Februari 23, karibu katika habari kamili ndani ya Ezra TV. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Mafanikio katika sekta ya afya katika kukabiliana na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi mama na mtoto kumepelekea baadhi ya mataifa mengine ya Afrika kuja kujifunza nchini. Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. John Jingu amesema hayo jijini Dodoma wakati wa kikao na wajumbe kutoka serikali ya Nigeria walioongozwa na kamishna wa afya wa jimbo la Borno Profesa Baba Gana waliokuja kwa lengo la kujifunza njia za kupunguza vifo vya uzazi na mtoto kupitia mfumo wa M-Mama. Dr. Jingu amesema mafanikio hayo ambayo serikali imeyapata ni kutokana na jitihada na bunifu mbalimbali katika kukabiliana na vifo vya mama na mtoto.
Ujumbe kutoka serikali ya Nigeria, sekta ya afya, kutoka serikali kuu, serikali ya shirikisho, lakini pia kutoka jimbo la Borno. Wamekuja kujifunza hapa kwetu namna ambavyo serikali yetu au nchi yetu inafanya kazi kupambana na vifo vya mama na mtoto. Kwa hiyo hasa hasa wamevutiwa na ubunifu ambao serikali ya Tanzania imefanya katika kupambana na changamoto zinazokabiliana.
Katika habari nyingine, serikali imesema usambazaji umeme vijijini mkoani Iringa umefanyika kwa 100%, ambapo vijiji vyote 360 mkoani humo vimesambaziwa umeme kupitia mradi mbalimbali unaotekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Biteko amesema hayo akiwa mkoani Iringa kwa ajili ya kuwasha umeme na kukagua miundombinu ya umeme, ambapo amesema usambazaji umeme katika vitongoji vya mkoa huo umetekelezwa kwa 64.11% na vitongoji 1188 vimesambaziwa umeme kati ya 1853. Aidha, Dr. Doto Biteko amewataka wakandarasi wa miradi ya usambazaji umeme vijijini humo kutekeleza kazi kwa wakati ili kuendana na kasi ya maendeleo, huku akiagiza REA kuwachukulia hatua wakandarasi wazembe. Pia amewapongeza wakandarasi wa umeme vijijini waliofanya kazi ya usambazaji mkoani Iringa ambayo imepelekea vijiji vyote mkoani humo kuwa na umeme hadi kufikia Disemba 2023. Na nje ya mipaka ya Tanzania, mahakama nchini Uganda imehukumu zaidi ya wanawake 100 kifungo cha nje cha mwezi mmoja kila mmoja, huku akitakiwa kufanya kazi za kijamii baada ya kukiri kuwatuma watoto wao kuombaomba katika jiji la Kampala. Gazeti la Daily Monitor limeripoti kuwa mahakama hiyo imepiga marufuku wanawake hao kurejea katika jiji hilo na kuamuru warudishwe katika wilaya wanakotokea ya Napa kaskazini mwa Uganda. Baada ya kukiri makosa yao, wanawake hao waliomba kuhurumiwa, huku wengine wakisema ni wajane na wengine wakisema hawana waume, ambapo kutuma watoto kuombaomba ni kinyume na sheria za ulinzi wa watoto za Uganda na adhabu yake inafikia hadi kifungo cha miezi 6 au zaidi. Katika habari za biashara, waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa ameridhishwa na kasi ya ujenzi wa kiwanda cha sukari Mkulazi mkoani Morogoro kinachosimamiwa na wakala wa barabara TANROADS kutokana na uamuzi wa management ya kiwanda hicho kubadilisha mkandarasi wa ujenzi wa barabara zilizopo katika eneo la kiwanda ili kuleta ufanisi wa haraka. Waziri Bashungwa amepongeza management hiyo wakati akifanya ziara yake ya siku 4 mkoani Morogoro na kuweza kutembelea kiwanda hicho na kuwapongeza kwa uamuzi waliochukua.
Nipongeze management, mtendaji mkuu wa Mkulazi Holding kwa hatua mlizochukua. Huyu mkandarasi mmeona miundombinu ya barabara kwenye kiwanda kwa utaratibu huu ambao upo, angeendelea kuwa mbabaishaji. Kwa hiyo nipongeze kwa hatua ambazo management imechukua kumnyang'anya jukumu la ujenzi wa barabara ambazo zinazunguka kiwanda, kwa sababu na mimi nimejiridhisha mitambo hana na key personnel wa kusimamia hizo shughuli za ujenzi wa barabara hana. Kwa hiyo niwapongeze kwa hatua ambazo mmechukua. Hivyo ndivyo tunatakiwa kuwa na muendelee hivyo hivyo katika management ya hii kiwanda kwa
Aidha, mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima amesema kuwa mradi huo umefikia sehemu nzuri na pia wanawakaribisha wawekezaji ili kuwekeza katika sekta hiyo.
Katika habari za michezo leo kwenye ligi ya mabingwa Afrika saa 1 kamili usiku Al Hilal atakuwa dimbani kucheza dhidi ya Petro de Luanda, huku saa 4 kamili usiku Simba Sport Club atakuwa ugenini dhidi ya ASEC Mimosas kuzitafuta alama tatu. Na huo ndio mwisho wa habari kamili kutoka Ezra TV. Sina la ziada, nikutakia usiku mwema.
Ezra TV.
The Healing Place.